Wanadhani ya si bongo lala,
It's DJ L.
Tumejam, usijifanye uja notice.
wanadhani ya si bongo lala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana,
Tumejam, usijifanye uja notice.
wambie punde imechoka sana.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready.
Leo nataka kuongelesha mke wa Raila, Mama Ida Odinga. Juzi nimekusikia ukiambia Wajaluo wa embrace broad based government. We hujui kwamba kuna wanawake kama wewe walipoteza watoto kwa sababu hii serikali? Hujui hiyo, na hawajakuwa compensated mpaka leo. Badala wewe uambie bwanako, baba nani, hii njia umeshika sio, Wakenya wanaumia. Wewe ndio wa kwanza unataka kufaidika kupitia damu ya vijana. Wewe ndio mtu mwingine umefaidika sana for a very long time behind the curtains kutumia jasho ya nini vijana. Wewe in fact watu hatuja kuaddress, but sasa round hii tumeona sasa hata wewe inafaa tukuaddress. Familia ya Odinga mmetumia watu ya kutosha. Kwani pesa yote mzee amekutafutia hii miaka yote unataka kupeleka wapi? Hata yule mke wa Fidel ulimsumbua na mali ya Fidel mpaka akakuachia. We hii pesa yote unataka kupeleka wapi Mama Ida? Hii pesa yote, pesa gitedwa terukure. This time Luos wamekataa. Kuna a lot of rebellion on the ground yenye hamuoni. Alafu watu wakiongea mnataka kuimpeach wakina Orengo. Mnawaimpeach na wanawaambia ukweli. Odinga family, sasa ndio Oburu Odinga ukimsikia vile anaongea anasifu hii government. Na yeye ndiye alikuwa kwanza kukashifu hii serikali. Mama Ida, sasa wewe ndio wa kwanza kusema hii serikali ni mzuri, watu wa nini? Kwa sababu you are eating. Wakati Odinga family is eating, not all Luos are eating. Mmekuwa too much na mambo zenu za handshake. We ni mama fua. Kwenda kabisa.
Siaya, wacheni kujifanya mjui mahali umaskini yenu na shida yenu ilitokea na mwenye alileta. Wacheni kujifanya hapo. Mnajua hii kitu vizuri, lakini mnaogopa kusema. Umaskini yenu na shida yenu mwenye alileta ni familia moja ambaye mnajua hapa Nyanza. Ndio ilileta hizi shida zote hapo kwenu. Sasa ndio mnasikia mnalialia hapa eti Orengo afanye development. Hii development yenye mnataka sasa hii, huyu mtu wenu ndo atakangi development, sio Orengo. Wacheni kujifanya watu wa Siaya. Wacha tuseme saa hizi ukweli na kila mtu ajue. Tuache kuishi kwa denial. Wache ukweli baki ukweli. Chenye iko ni hivi. Mulikuwa na Dominion Farm ambayo ilikuwa imeajiri vijana more than 2000. Hiyo Dominion Farm simujiulize ilienda wapi na nini ilikuwa chanzo yake ya kuenda. Dominion Farm ilikuwa hivi. Dominion Farm, kuna familia moja hapo Nyanza inatoka Bondo. Hapo hiyo familia walikuwa wanaenda kila mwezi wanaenda kusanya ushuru kwa huyo mzungu. Na government pia inasanya ushuru hapo. Huyo jamaa alikuja akashindwa maana kampuni ilikuwa inaenda kufilisika sababu ya hiyo familia. Wakaenda South Africa. Sasa vijana more than 2000 walikosa kazi because of one family. Saa hizi sasa ndo mnataka kujifanya hapa eti ho amjui chenye inaendelea Siaya. Mnajua chanzo na mwenye analeta umaskini katika jamii yetu ya Luo. Mnajua ni mtu mmoja na ni familia moja. Sasa msiseme saa hizi eti sababu Orengo asimami na William Samoei Ruto, sababu huyu mtu wenu mwenye huwa anatuletea umaskini Nyanza, sasa ako na yeye, sasa mutaki Orengo akastigate this government. This government is very bad. Na chenye iko watu wa Siaya, kama bado mtaishi kwa denial, my friend, nawaambia sisi kama vijana tusachanuka saa hizi. Na mimi nasema hivi, kila kitu iko na mwanzo yake na mwisho yake. Hii ndio mwisho ya hiyo familia. Na sisi kama vijana tusachanuka, hata wapende wasipende, hiyo ndio kitu yenye iko kwa ground saa hizi. Hiyo familia imetumia sisi sana na tumechoka nayo, tumechoka nayo. Na sisi kama vijana, it is our time now. I will educate you whether you like it or not. Nitakuambia hata kama hutapenda mimi Nyando hivi, mimi nitakwambia tu kweli. Nitakwambia, na hata we ukienda kukaa chini utasema nyewe hii Nyando ameona mbele na anatuambia ukweli. Huyo familia atakangi maendeleo hapo Nyanza, atakangi sababu anasema hawa watu wakifanyiwa maendeleo. Kuna wakati tulikuwa na mtu anaitwa Rua Jode. Rua Jode alikuwa anapeleka watu kwa polisi. Nasikia kuna swali aliulizwa na hiyo familia. Nasikia kuna swali aliulizwa na hiyo familia. Eti wewe unaajiri hawa vijana, nani atanirushia mawe nikitisa maandamano? So Mwenye wanaleta umaskini Nyanza tunajua, na hata nyinyi watu wa Siaya tuache kuishi kwa denial. Saizi muko na mpaka minister, muko na mpaka minister of energy na Kenya Power yote iko huko. Badala kusema eti stima inalala Siaya mara pesa inalala Homa Bay, mjiulize kwanza watu wa Siaya. Sisi kama watu wa Siaya tumepata stima. Sisi kama watu wa Siaya, kuna baadhi ya watu wetu wamepelekwa pipeline, kuna baadhi ya watu wetu wamepelekwa kwa Kenya Power. Kama kuna wewe, endelea tu kusifu, endelea tu kusifu tu, endelea tu kusifu, lakini sisi tusaona mbele na tusajua ukweli yenye iko. The fact remain, we are not going to that direction whether they like it or not. Wacheni kucastigate Orengo. Orengo pia ni alichaguliwa tu na wananchi. So kama saizi ndo mnaona ubaya wake, mnafaa mjue mahali mvua ilianza kuwapiga nayo. Hapo Siaya ndo mko na maprofessors. Hapo Siaya ndo mko na watu wenye wako na mdomo kwa government. Hapo Siaya ndo yenye ndo mko na watu prominent leaders hii Kenya. Kwa nini bado hamna maendeleo? Enda mahali inaitwa Game. Enda mahali inaitwa nini? Uyoma. Hiyo bado ni Siaya yote. Ukiangalia huko maendeleo hakuna, na bado mnaishi tu hapa kutusifia mtu sijui nani nani. Wewe tuchanuke bwana, tuchanuke.
Mimi nimekuwa always of the opinion that retired Prime Minister Raila Odinga amekuwa kiongozi, amekuwa selfish sana, amekuwa ni mtu ambayo ni self-centered, mtu ambayo mambo yake ikiangaliwa he never think of the rest. Na ukitaka kujua, angalia venye alifanyia Kalonzo 2017, mtu amepigana naye vita ni kubwa sana. Angalia venye amemfanyia hizi 2023. Yeye provided tumbo yake imewekwa vizuri pale kwa serikali, amepewa ulinzi, amepewa nini imaginary chance ama cheo, yeye ako ready to move, ako ready kuwa sacrifice nyinyi kwingine wote including his followers, ndivyo yeye akalia hiyo position penye anataka. So far look what's happening. Ukiangalia mtu kama Aggrey Orengo ambaye ni gavana wa Siaya, ile safari wamekuja na Raila Odinga ni safari ya kutoka mbali sana sana sana, since wakati wa multipartyism. The likes of akina Babu Owino, they were ready to take bullet for Raila Odinga, but because ameingia kwa serikali, amepewa position, amepewa hata si position, it's an imaginary position, anakula vizuri, ako na ulinzi, Yeye hataki kujua wengine, Hataki kujua whether the government is performing, whether it is inafanya mambo yote, he is ready to sacrifice. Nasikia sasa hata kuna mipango ya kuimpeach James Orengo. Saizi ni kumuonyesha madharau the likes of akina Babu Owino. Kwa sababu gani? Akina Sifuna, because hawa agree na yeye kuwa kuingia kwa serikali ni baya.
Usikii sasa mazee na cheki Nuru Okanga anasema ati amekuwa akivurugwa na anatishiwa mbaya sana hadi na life yake na watu wenye ni wa ODM, kwa sababu yes, hizi vile tunabonga, unajua yeye hapa akasema Isaac akasupport stories za broad based, unanipata? Na yeye amekuanga anapiga sana gava. In fact anasema that liwe liwalo, hakuna vile anaweza kubali kusupport Ruto. Sasa anasema ati watu wa ODM wamekuanga wanamtishia wakimwambia lazima akubali kufanya vile chama inasema, lakini sasa time story yangu iko hapo. Penye story yangu iko ni ati anasema sasa huyu ni Nuru Okanga ati amejaribu kuambia baba Raila Odinga hii story through Matenje, lakini sasa yeye anaona hakuna kitu yenye baba anafanya. Hata in fact the more anaendelea kumwambia, the more hiyo story inaendelea ikiongezeka. Ingawaje amesema ana respect baba, lakini ikiendelea hivyo ata quit chama. In fact amethreaten, amesema ata quit. Na saizi vile tunabonga, Nuru Okanga ni mtu mwenye ukimuuliza saizi ana support Reuben Kigame. Sijui kama unanipata. Kwanza anasema ati ana support Reuben Kigame kwa sababu huyo ni kiongozi mmoja mwenye ako na vision ingine nguri. Nuru Okanga anasema that watu wengi wanaonanga Kigame ni kama aoni, lakini Kigame ni mtu mwenye anaona kila kitu yenye ina happen huku Kenya, na in fact yeye hata ako better kuliko wale wenye wanaona vizuri na hakuna kitu yenye wanaweza wakafanya, unanipata? So yeye alikuwa anasema that ikiwezekana Kigame bana ndio yule mwenye tutampatia chance, na bado unajua unaweza kaa hivi udhani ati Nuru Okanga bado hatasimama MCA pande za Kakamega, si ndio? Kumbe bado amesema that mazee kwende aje, lazima atasimama, lakini bado hata akisema anataka kutoka ODM, anasema anaangalia watu kama akina Babu Owino au ndio wale mazee wenye wanampatia hope ya that ODM bado iko na maviongozi wazuri. So saizi vile tunabonga, Nuru Okanga ni mtu mwenye ako ODM.
50-50. Wanga ni mbaya mazee. Na sasa unajua mi hata kama nimeshangaa na Nuru Okanga ana endorse Kigame ile tu vizuri ama anamuendorse kwa sababu alifanyia bibi yake empowerment ya kumjengea salon. Unanipata? Juu sasa alikuwa anasema aje Nuru Okanga that kufanyia mtu empowerment ya kumpatia salon ni better kuliko kumpatia handout zile za makaratasi ile ya wewe shika hivi. But nikuulize, ukiangalia Nuru Okanga, na in fact kwanza hata amekasirika kabisa na hawa watu wa ODM because anasema hiyo chama haimreward yeye hata na kiti, na yeye ndio ule mtu mwenye amekwanga anapiganianga ODM kabisa kabisa. Unanipata? Yaani anasema that ODM ni chama yenye iko na mangori mingi kabisa.
You know, if you go by our constitution, a presidential election should be held on the second Tuesday of August of the fifth year. Yes. Not after 5 years. It talks of the fifth year. So I want to invite fellow citizens to answer the question, when is the fifth year from the date of the last election? The last general election was held on the 9th of August, 2022. Tell me, when is the fifth year? When does the fifth year begin? The fifth year begins on the 10th of August, 2026.
Next year.
Next year.
Yes.
And your constitution, Article 101 and Article 136, tells you that you should hold the presidential elections on the second Tuesday of the fifth year. The first Tuesday is the 11th of August. The second Tuesday is the 18th of August, 2026.
You like me, you like me, why them a fight me, fight me, fight me. You like me, chewing a bone, a bite it, bite it.
We not trust them, we not trust them even if we bust them. We not trust them, we not trust them, stay far, not touch them. We not trust them, we not trust them, we be a man a sub them. Informer me say you must them. Now.